Tuhakikishe tunakata kodi ya zuio ambao ni wajibu wetu kisheria. Hivyo muhakikishe kila kiongozi wa taasisi ya umma nafuatilia kama kodi hizi zimekatwa, lakini baada ya kukata tuhakikishe tunaziwasilisha Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mujibu wa sheria. Lakini tuhakikishe kodi hizi zinawasilishwa kwa wakati. Lakini mimi na timu yangu niwahakikishie kuwa tutawapitia. Na hapa yuko mwakilishi wa katibu tawala. Tufuatilie taasisi za umma kama zimepeleka kodi hizi. Najua miaka fulani imepita, mwaka juzi, mwaka jana kulikuwa na shida, wengine wamekata wamebaki nayo wenyewe badala ya kupeleka TRA. Kwa hivyo tufuatilie, tuanze na halmashauri zetu na taasisi nyingine ambazo zinafanya manunuzi na zitakiwa zikate hela hizo. Wakuu wa vyombo vya usalama kuendelea kushirikiana kwa karibu na TRA Tanzania pindi tunapohitaji kutoa ushirikiano huo. Lakini pia hakikisheni mnadai risiti za EFD kwa matumizi mnayotumia na mnawasilisha risiti za kodi kwa wakati ili kujizuia na adhabu zisizo za lazima. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kutoa pongezi tena kwa walipa kodi mkoa wa Dodoma. Na mimi binafsi niahidi pia kuwa tutaendelea kushirikiana na nyie kwa kila hatua kutengeneza mazingira mazuri ya nyie wafanyabiashara kufanya biashara zenu kwa amani na kwa utulivu. Na kama mlivyosikia hapa juzi, tulikuwa tunasema tunataka tuongeze usalama mkoa wa Dodoma ili watu wakae Dodoma kufanya biashara kwa utulivu. Na moja ya vitu tunavyovifanya ni kuanza kuweka CCTV kamera kwenye mitaa yetu. Hivi tunavyosema, sehemu ndogo jiji walishaanza kutenga kupitia jiji, angalau wana milioni 300, wataanza kuweka CCTV kamera mabarabarani ili wale vibaka wanaotaka kusumbua, wezi wanaotaka kusumbua kwenye maduka tuweze kuwabaini na wafanyabiashara wafanye biashara kwa amani na utulivu. Lakini pia kupitia jeshi la polisi nao wamejipanga kufanya Dodoma iwe tunasema mji usio na uhalifu au crime free zone wenzetu wanasema. Kwa hiyo sisi tunawahakikishia kwa kweli tunatamani kuona mnakuja kwa wingi kufanya biashara Dodoma. Kazi yetu ni kuhakikisha mazingira mazuri na usalama wa mkoa. Lakini nitoe ombi kwa TRA. Sisi tunatamani na sisi turudishe kwa kweli fedha hii kubwa ambayo imeletwa kupitia miradi ya maendeleo. Lakini tunatamani na nyie mshirikiane na sisi kufanya hilo liwezekane. Wakati wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ya mwaka mpya, moja ya vitu alivyoelekeza ni kuwa bandari ya nchi kavu ianze kufanya kazi mwaka huu, na ianze kufanya kazi kwa kutoa makontena bandarini ambayo hajafanyiwa clearance yaje kufanyiwa clearance hapa Dodoma eneo la Ihumwa, na akifanyiwa pale ndipo yatawanyike kwenda Rwanda, Burundi na mikoa mingine ya nchi ya Tanzania. Hilo likifanyika, naamini mkoa wa Dodoma pia utakuwa na mchango mkubwa kwenye mapato ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba shirikianeni na wenzetu wanaohusika TPA, TRC ili hilo liweze kutokea. Sisi kama mkoa tunalingoja kwa shauku. Na mimi ninayo imani ya wale wafanyabiashara wanaosema ni afadhali tuweke mapato yetu kwenye mafungu mengi ili tutawanye, Dar es Salaam wafanye, Tanga wafanye, wenye bahari na wengine, lakini na sisi wa bandari za nchi kavu mtuletee, ili kukitokea changamoto kwingine sisi tunakuwa tunaokoa, ili kuwe na vyanzo maeneo mengi ambayo yanachangia mapato makubwa ya nchi yetu. Kwa hilo tunalitegemea kutoka kwenu. Sisi tumeshawapanga wafanyabiashara wetu, sasa hivi wanagombaniana viwanja tu pale Ihumwa ili kila mtu awe karibu na bandari ya nchi kavu atumie hiyo fursa. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, nimalizie tena kwa kuwashukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania, pelekee salamu kwa mkurugenzi mkuu, lakini nawashukuru sana meneja wa TRA mkoa wa Dodoma pamoja na walipa kodi wote ambao mmeshirikiana nasi, lakini mmefanya siku hii imepata thamani kwa sababu mnalipa kodi. Sisi tutaendelea kuwaombea ustawi kwa Mwenyezi Mungu, biashara zenu ziendelee kukua, Na kuongezeka. Jinsi mnavyofaidika ndivyo na kodi yetu inavyoendelea kukua. Na sasa niseme kuna kauli mbiu yetu hapa inasema kodi yetu. Niko tayari sasa kutoa tuzo kwa wale waliolengwa kwa ajili ya kupata tuzo ya leo. Mungu awabariki walipa kodi wote wa mkoa wa Dodoma. Mungu bariki mkoa wa Dodoma. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.